Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Step Point ndo kitu ambacho kimetuleta hapa na mtu mhusika ambaye amepewa hiyo zawadi ni AUNTY EZEKIEL. Mambo fresh, uko good?
Poa, mambo. Niko poa.
Na sasa hivi auntie mambo ataongezeka sasa, yani kama ni kibubu sasa hivi unakivunja unatengeza sanduku.
Oh yeah. Nashukuru Mungu kwa hilo.
Okay.
Yeah.
So far how do you feel kupewa zawadi kama hii na rafiki yako kutoka way back?
Nasikia raha kiukweli kwa sababu mwisho wa siku zawadi unajua haijalishi ni aina gani, lakini zawadi ni zawadi. Sasa ikiwa kitu kizuri zaidi unasikia raha zaidi. So I'm so happy.
Hivi hii kitu ilikuwa ni kama surprise au alishakutaarifu bwana auntie nataka nikufanyie hivi na hivi?
No, haikuwa surprise. Ni kitu ambacho yeye alikileta mezani, tukakidiscuss, then tukashare some money kwa ajili ya hivyo vitu.
Okay. Alivyokuambia kwamba nataka nikufungulie biashara ya viatu au kufikiria labda ufanye kitu kingine, labda kitu kingine tofauti, au ni kitu ambacho ulikuwa unakipenda zaidi, labda siku moja uje kuwa na biashara ya viatu?
Ni kitu ambacho kilikuwa cha ndoto zangu. Kwa hiyo hata yeye alipokuja alikuja kama to discuss. So after discussing ndio mimi nikatoa suggestion na yeye akatoa, tukaona kwamba ni sawa. Mwisho wa siku na yeye akatoa jina ndio tukaja kufanya.
Kwa nini WEMA aliamua kuweka mezani hii hoja kwamba auntie mimi nakuletea, nataka nifanye kitu fulani? Wewe kwenye gari ilikuwa surprise?
Yeah, kwenye gari ilikuwa surprise. Lakini yeye alikuja baada ya kuona kwamba siku zimekaribia, alafu ajue afanye nini, ndio akaniambia oh, kwa kitu ambacho kimetokea natakiwa nifanye kitu kwako, ndio tukaanza kudiscuss kuhusu duka.
Okay. Kuelekea birthday yako kwa mwaka huu 2019, ni kitu gani ambacho kimebadilika kwa AUNTY EZEKIEL?
Vitu vingi sana. Kwanza asilimia kubwa ya maisha yangu nimechange kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ukianza hata kibiashara, ki maisha, yani hivyo kiujumla nimebadilika vitu vingi.
Challenges za kuwa single mother ni nini?
I'm not single.
You're not single mother. Unalea mtoto na baba mwenyewe?
Of course. Yeah. Sijawahi kuwa single mother.
Kwa single mother. Unajua watu wengi wanakuwa na tafsiri labda pengine kwa sababu umeachana na Mose Iyobo, basi kuna uwezekano basi auntie akawa ameamua kulea tu mtoto mwenyewe aache.
Yani hicho kitu hakipo kwa sababu mwisho wa siku yule mtoto kama baba yake mama yake wote tupo duniani, basi hatuwezi mmoja akalea mwingine akawa hayupo. Na hata ikitokea hivyo I'm ready, na sitaona kwamba mi bado ni single mother. Nitajiona tu niko double. Kwa hiyo nitakuwa mimi ndio baba, mimi ndio mama. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika.
Juzi kati hapa Romy Jons alipita kwenye page yako akacomment pale kwamba auntie amerudiana na Mose Iyobo. Ile ilikuwa ni joking au kuna ukweli ndani yake hapo?
Yule Romeo ni ananitania 24/7 na anataniaga watu wengi. So msifuatishe akili za Romeo.
Auishi sasa, kwa sababu umesema unalea kwa pamoja mtoto na Mose Iyobo. Auishi kwamba sasa auntie, kwa nini msikae pamoja ile sasa muweze kulea mtoto? Kwa sababu hata mwingine na rafiki yako hapa WEMA Sepetu anasema kwamba I wish, kwa sababu mtoto anampenda sana baba yake. Sasa instead ya baba kuja na kuondoka kukaa pamoja, ufikiri auntie kurudisha moyo nyuma muwe pamoja tena? Au tamani swala?
No comment.
No comment. Au unatupa matumaini kwamba kuna ukweli hapa, auntie hapa?
Hakuna. Ungekuwepo si ningeshasema, kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo mwenye maamuzi na yule baba mtoto. Kwa hiyo kama tungeamua tungeshafanya na hakuna mtu ambaye angetujudge. Yeah.
Unahisi kwamba ku expose mahusiano kunaweza kuwa na impact kwa career yako unaifanya au system ya maisha yako?
Sidhani, lakini inategemea na situation. Yeah.
Sasa hivi kwa mpenzi wako mpya utamuexpose pia?
Kwa sasa hivi sina sababu ya kufanya hivyo.
Kwa nini?
Kwa sababu mwisho wa siku mimi huwa nafanya kitu kwa sababu. Okay, nakuja kumtambulisha labda ili nani amjue, ili nani amuone au inisaidie nini. Hivyo, lakini kama sina sababu sina haja ya kumtambulisha. Lakini nikiwa na sababu nitamtambulisha. Sio sababu za watu wa Instagram, sababu zangu mimi binafsi. Yes.
Kitu gani ambacho kinakukera zaidi kwenye mitandao ya kijamii?
Kuniingilia, kunipangia maisha. Na that's why kitu ambacho wao huwa wananiambia nifanye huwa sifanyi, ila wanachoniambia nisifanye huwa nafanya. Kwa sababu nataka tu wajue kwamba si ni binadamu na sometimes tuna maisha yetu ukiacha usanii. So kila mmoja anatakiwa afanye maisha yake yeye kama yeye. Yeah.
AUNTY EZEKIEL, una account kubwa sana ya Instagram na huwa una promote sana bidhaa zako, lakini huwa nikipita pita kwenye page yako ninachogundua ni kwamba Una promote sana lotion yako kuliko spray. Kwa nini inakuwa hivi? Au ni ina wateja wengi, mapokezi yamekuwa makubwa sana hii losheni, watumiaji wamekuwa wengi zaidi kuliko spray?
Yaani mimi mwenyewe ulivyoongea hapo ndo nimegundua.
Gundua hilo swala. Ni kweli?
Ni kweli, lakini nadhani mazoea. Mazoea. Unajua lotion ndo kitu ambacho nilianza nacho mwanzo kushinda bidhaa nyingine yoyote. So nadhani ni mazoea, vile nimezoea, na lotion ni kitu ambacho wanawake wengi wanapenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaenda, kinatembea. Unajua biashara yoyote bwana inayotembea ndio unaona kila siku ukiamka asubuhi lazima uiwaze. Lakini sisemi kwamba body spray hazijapokelewa. Kuna wapenzi wa body spray na wanafanya tu, wanachukua tu, yani kila kukicha kwamba ni kitu ambacho wanakipenda. Kwa hiyo hata usipoitangaza yenyewe inajikuta inafanya nini? Inakwenda.
Okay. Hongera sana kwa hilo kwa sababu unakuwa ni utaongeza hata net worth yako sasa hivi kwa sababu umeshatanua tena viatu na nini. Lakini kwa hiki ambacho Wema amekifanya hapa, biashara pengine itakuja kuwa kubwa zaidi. Unategemea sasa kutengeneza brand ya viatu ili ambayo itakuwa, maana umesema ni kitu ambacho kilikuwa kwenye ndoto yako. Unategemea kuanzisha brand ya viatu ambayo labda itamweka zaidi juu AUNTY EZEKIEL?
Hilo kiukweli haliko katika ndoto zangu. Nilikuwa natamani kuwa na duka la viatu sana sana, labda kuchanganya tu, kwa sababu sasa hivi tumeanza na vya kike, na jitahidi tuweze kuweka na vya watoto ili tupate angalau mama akija hapa anapata na cha mtoto wake. Then sometimes Kuki akivaa, kuna watu wanatamani Kuki anachokivaa, so watakuja watakipata hapa. That's it. Lakini siwezi kufanya eti branding ya kiatu cha, hapana. Sina wazo hilo kiukweli.
Moja kati ya vitu ambavyo WEMA SEPETU amekisema ni kwamba huwa mkikaribia kwenye birthday huwa mnagombana kwa miaka kama 5 hivi huwa inatokea. Tungependa kufahamu kutoka kwako, ni kitu gani zaidi ambacho huwa kinamgombanisha AUNTY EZEKIEL na WEMA SEPETU? Mienendo au kuna mishi huwa mnaingiliana kwenye mnavuka mipaka, mmoja anavuka kwenye mpaka mwenzake?
Yaani sisi ugomvi wetu waga ni ya kipumbavu pumbavu.
Kama upi?
Unajua kuishi na yule mtu ni kazi ngumu sana.
Kuishi na Wema?
Yes.
Kwa nini?
Ana tabia zake binafsi. Yaani binafsi. Kwa hiyo sometimes kama haujamzoea hamwezi kuishi.
Anadeka sana.
Kama yani nyingi. Na kama hujamzoea hauwezi kuishi, na kama sio mkali huwezi kuishi naye pia. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa na mimi huwa ni mkali automatically. Kwa hiyo yeye akianza upuuzi wake ni tukifokeana tumegombana. Akianza hivi mimi nasahau tunafokeana hivyo, tunajikuta mara nyingi tunagombana kipindi ambacho birthday ishafika. So tunajikuta tunagombana.
Okay.
Yeah.
Hivi sasa katika kipindi kile ambacho umegombana, ukikaa ukimiss WEMA SEPETU, what do you do?
Kiukweli mara nyingi huwa hatutafutani. Inatokea watu wanakuja, wanatuongelesha, wanatupatanisha, lakini na imani yeye sometimes ananimisi, mimi namisi, lakini huwa kila mmoja anakaza kivyake, hatutafutani. Hatujawahi kuwa tunatafutana wenyewe.
Okay. Swali langu la mwisho kwako AUNTY EZEKIEL, umezaa na Mose Iyobo, si ndio? Mtoto ni mkubwa sana, lakini kipindi ambacho upo na Mose ulikuwa karibu sana na familia ya WCB. Since me break up na Mose Iyobo, umekuwa mbali sana familia ya WCB. Why?
Hivi nimekuwa mbali? Hapana.
Si karibu kama kipindi kile, kila party utakuwepo, nini utakuwepo. Sasa hivi yani itokee yani kumuona auntie katika party za WCB. Sio tungependa kufahamu kwa nini system ya maisha yabadilika, kwamba hutaki kuwa karibu kabisa na Mose Iyobo, pengine labda utarudiana naye au inakuwa?
Okay, kinachotokea ni kwamba mwisho wa siku Mose ile ni familia yake. Mimi ni rafiki wa ile familia. Nilikuwa rafiki before sijazaa na Mose na nikaendelea kuwa rafiki. Mimi kutoenda party za WCB sometimes au kuto post kitu cha WCB haisababishi kuonyesha kwamba mimi na wao tumetengana. Hapana, mimi na wale hatujawahi kugombana, tunaongea vizuri, tunacheka vizuri na vitu vingine vinaendelea. Yeah.
Nashukuru sana auntie.
Thank you so much.
Yeah, okay.
Na viatu nitakuwa naweka na product zangu, lakini bado haswa hatujamaliza kupanga panga, time ilikuwa inatutupa.
Kama mnavyojua na body spray ambazo waga zipo siku zote, lakini pia na Ant Care ambayo ni product mpya, lakini ina muda kidogo, ila bado haijachanganya, na murua na lotion ya murua. So product zangu zote pamoja na vitu ambavyo vinanihusu havihusiani na baa vitakuwa ni hapa, lakini baa kama baa Deluxe itaendelea kuwa pale. So niseme tu nahitaji support ya mashabiki wangu sana sana sana, haswa watoto wa kike, na ndio maana nikaona nifanye hichi kitu ambacho ni kidogo, lakini yani watapata vile vitu ambavyo wanataka. So from now mtu yoyote kuanzia 50,000 mpaka 10,000 una uwezo wa kupata kiatu kupitia duka letu la Step On.